Odi. Odi. Odi nyumba hii, odi.
Utanivunjia mlango wangu.
Taratibu sheria hiyo.
Karibu tena. Makubwa siku ukitaka kuharibiana siku ndo leo.
Nimepata mume wangu.
Kilichokuleta
Nimepata mume wangu.
mme wangu, mme wako, mme wetu.
Huyo huyo namjua wewe lakini ndo nimemfuata.
Yaani hata huni aibu. Zamu tumepangiwa mwisho saa ngapi?
Hiyo juu yako. Angalia mwenyewe sasa hivi saa ngapi? Yaani mmepanga zamu wenyewe lakini mnataka kuivuruga wenyewe. Zamu mwisho saa 4 kamili mume atakuwa kwako. Mpaka sasa hivi saa 4 na dakika 1 mume yupo kwako. Yaani nipo njiani toka saa 3:30 mpaka nafika hapa bado hujamtoa. Yaani nakwambia nitolee mume wangu.
Umemaliza?
Bado sijamaliza ndo kwanza naanza.
Kwa hiyo nataka mmea.
Nipe mume wangu niondoke naye.
Muda bado.
Muda bado saa 4, saa 4 hii dada. Sasa usijifanye unamfungia ndani, catch the fresh. Yaani nakuomba mtoe.
Wewe fanya kazi ya kubwabwaja hapo, piga mikelele, wape faida nini?
Yaani nataka nikujazie enzi mtaa mzima huu.
Majirani. Yaani hapa kutoka atoki.
Yaani nataka nikujazie enzi ili wajue kama wewe mtoto mdogo unakimbilia mambo ya kiutu uzima unabeba wameza watu.
Hapa kutoka atoki, kutoka atoki. Umemaliza?
Bado sijamaliza ndo kwanza naanza.
Yaani haya matatizo juu ya matatizo.
Sasa hebu nyie.
Nani kakutuma utoke nje?
Nimejituma mwenyewe. Kuna tatizo gani hapa? Eh? Tatizo nini mpaka
Mtoe
We
mnalumbana?
kikaragosi chako.
nimekufuata tuondoke nyumbani. Umesema mwenyewe saa 4 kamili utakuwa nyumbani. Aya mpaka sasa hivi kolikoni baba upo huku.
Sawa, mimi nimesema saa 4 lakini muda huu ndio nilikuwa najiandaa. Tatizo lipo wapi?
Hata msoke polipo hujapiga.
Sasa mimi si ndio nimepanga ratiba? Ratiba kwani mmepanga nyie? Mbona mnataka kunichanganya?
Hiyo ratiba nataka kuivuruga mwenyewe kwa sababu saa 4 kamili mwenyewe uliahidi upo nyumbani. Sasa hivi saa ngapi? Saa 4 na dakika 1 uko hapa unafanya nini?
Sasa mimi naona sina cha kuzungumza.
Mimi naomba tu hapa aondoke.
Sina cha kuzungumza kabisa kwa sababu kila nikipanga, nikizungumza nyinyi mnanipandia kichwani. Nyinyi mnajua kuongea sana. Mimi ndo nimewaoa hivi, mnaelewa? Kwa nini mnajaribu kupandisha sauti kwa mtu?
Wewe siwezi kumpandia mtu kichwani mimi sasa simizi wala sio nzi, sawa? Yaani ninachokuomba kavae tuondoke.
Kavae tuondoke. Nakuomba rudi ndani.
Wewe tena ya kuhusu jifanye nywele kama mikia ya
Tangulia mimi nakuja.
Tangulia nakuja, tangulia nakuja.
panya au mikia ya pweza. Pengo kama jakunte.
Tangulia nakuja. Tangulia nakuja.
Tangulia mimi nakuja.
Sasa nakwambia hivi, naondoka. Mguu huu unatoka hapa naenda. Yaani usipokuja ndio utanijua mimi nani. Mimi Farida au mwingine. Yaani nakuja kukutilia nzi hapa mpaka unijue kama nilizaliwa kichakani au nilitunguliwa juu ya mti.
Hey!
Aliona hata aibu limekuja peke yake, linaondoka peke yake. Hilo huyu ni wangu. Mtoto naye umo ndani, nani alokutuma utoke?
Unajua babu yangu kuna vitu vingi alizungumza. Alinifundisha vitu vingi sana. Hususan jinsi ya kuishi na mke. Kiukweli kabisa. Kwa muda ambao tumeishi. Kwanza kabisa alinifundisha jinsi ya kuishi na mke. Nijue kwamba namhendo vipi, naishi naye vipi ili mradi aweze kuwa ni mtu wa furaha kila siku. Kwa muda ambao tumeishi hapa, wewe mwenyewe nadhani umenifahamu kwamba ndoa yetu inakwenda vipi.
Babu yako alikufundisha kuishi na mke ila sio wanawake. Sawa? Kwa sababu kule unapendelea, alafu kwangu unapunguza. Yaani yule akitaka kitu chochote kwa muda wote anaohitaji wewe unampa. Lakini mimi nikisema labda nina shida kitu fulani, kesho miezi miwili. Ila yule akikwambia tu nina shida ya kitu fulani, ila kijola asubuhi saa 1 tu ndi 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 unampelekea. Ila kwangu unapunguza. Hapo sawa. Kwenye muda nako huku kwangu kuja asubuhi, lakini ukija unakuja usiku. Kule unashinda, ila ukiambiwa asubuhi unakusanya vilago ngwe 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 unaenda. Yeye ni wewe umefundisha babu yako kufundisha na mke lakini sio wanawake. Sawa? Yaani wewe unapendelea upande mmoja.
Sasa hebu nisikilize kwanza, nisikilize kwanza. Usio unazungumza tu, yani ili mradi tu uzungumze zungumze. Umenielewa? Yaani wewe kinachokuumiza haswa naona ni wivu. Kwa nini una wasiwasi na maisha yako? Kwa nini una wasiwasi na ndoa yako? Mimi ndo mwanaume na mimi ndo mwenye maamuzi. Mimi ndo nimeamua na najua kipi ambacho nakifanya. Sasa unaponiambia kwamba kuna sehemu nazidisha, kuna sehemu napunguza, hususan kwako wewe unaona mimi napunguza, lakini sioni kama mimi kuna kitu napunguza.
Mimi sina wivu, sawa?
Ila kinachoniuma, kwa nini kwake yule uzidishe kila anachokitaka unampa, kwake unawahi kwenda, ila ikiwa zamu yangu mimi unachelewa kuja au nipi kile ninachokitaka kwa wakati. Yeye ni mambo mvurugano, ueleweki, mayai utie na ndimu.
Mimi sioni kama kuna kosa. Sehemu zote mimi ninachofanya mimi nakifahamu, na akili zangu timamu. Mimi ni mwanaume, alafu usithubutu kunipandishia sauti. Mimi ni mtoto wa kiume. Mimi ndo mumeo. Sasa mimi nakosea wapi? Hebu niambie ni wapi wewe ninapokosea ili mradi mimi niweze kutengeneza. Unapozungumzia huku nazidisha, huku napunguza, ukimaanisha kwamba mimi kwako napunguza. Nimepunguza kipi?
Mume bongo bwana, wameolewa wangapi na wameachika? Yaani wewe unapendelea, alafu ukipendelea unataka usiambiwe ukweli. Ila ukweli utaambiwa, ukweli uko pale pale. Unapendelea, uache kupendelea. Na yule mbilikimo wako mfupi kake soda cha Pepsi. Hey, subiri, yani siku yoyote naweza nikamtia mkononi. Tena yani mwambie. Hey.
Kwa unampandishia sauti nani? Ni nani hapa ambaye unampandishia sauti? Unataka uwape faida majirani, kila mtu ajue kwamba mimi nazungumza na mke wangu kitu fulani. Kwa mara nisikilize kwanza. Usio unaropoka ropoka. Nimekuambia hivi, kama kuna kitu ambacho kama hichi cha kuzungumza, ni vyema tungeingia ndani, tukakaa, tukazungumza kwa utaratibu na imani kingepata mwafaka. Lakini kama unataka kurumbana rumbana, mimi siwezi nikazungumzia kitu kama hicho bwana.
Au majirani wasikie. Tena yani nikiamua hapa naenda kupanda pale juu ya bati. Nachukua tangazo natangaza mtaa mzima. Mume wangu anapendelea upande mmoja.
We. He. Yaani sasa wewe unachoonekana kabisa moja kwa moja wewe unakimbilia taraka. Unataka taraka mama, eh? Si ndio? Hebu tuishi vizuri kama tulivyoahidiana wakati tunaanza mahusiano yetu. Tuendelee kuishi hivyo hivyo. Unajua kuna vitu vinaniumiza kichwa sana. Kila wakati najuta kwamba kwa nini nimeoa wake wawili. Lakini pia kinachonipa imani na kutokujuta kwa sababu dini imeruhusu kuoa wake zaidi ya mmoja. Ila inaponipa changamoto ni pale ambapo wake zangu hawaelewani. Ikikaa dakika 5, dakika 2, nikizunguka huku nikienda huku nikirudi, wameshagombana. Lakini kitu ambacho kinafanya warumbane mara nyingi ni kuhusu zamu. Wanadai kwamba zamu siitendee haki. Nashindwa kuelewa nitumie njia gani ili familia yangu mimi iwe na usalama.
Unajua katika vitu ambavyo umefeli katika maisha yako, kuoa wake wawili. Umefeli sana kufanya hiko kitu. Na kwa nini uoe wake wawili? Na ulifikiria kitu gani? Kitu gani ambacho ulifikiria mpaka kuoa wake wawili? Kwa sababu maisha yako hayaruhusu kuoa wake wawili. Sawa. Inawezekana pia umeoa wake wawili huenda kwa mapendekezo ya moyo wako. Lakini je, hao wanawake ambao umewaoa ni wanawake sahihi? Uliwachunguza kabla ya kuwaweka ndani? Au ndio umefanya ile michezo ya zamani kuwa umetoa tu agizo nataka mwanamke, nafu ukaletewa bila kumjua tabia yake. Unapeleka barua, unaletewa picha, unalizika naye, unaweka, unamchukua, unamweka ndani. Lakini umfahamu huyo mwanamke, baada ya siku chache anaanza kubadilika kama kinyonga. Ndio kitu nahisi ambacho umekifanya wewe.
Mimi labda nikwambie kitu.
Ukuanza kuchunguza, ukuanza kufanya upelelezi kwa huyu mwanamke ni mwanamke sahihi kwangu.
Unachoshindwa kuelewa kuwa dini imeruhusu. Kwa binadamu hana uwezo wa kukataza kitu ambacho kimeruhusiwa na dini. Mimi nimeoa wake wawili, natamani niwe na zaidi ya wawili. Nifikishe hata wanne. Lakini kwa sababu tu hao wawili wenyewe wananipa changamoto. Na ndio maana nimelisitisha na sifikirii tena swala kama hilo. Ninachowaza sasa hivi ni jinsi ya kutengeneza familia yangu. Umenielewa?
Kwa hiyo kama dini imeruhusu wewe kuoa wake wawili, ndio ujitese. Maana maisha yako kama ya kwangu mimi hayana tofauti yoyote hapo. Yanafanana kabisa kabisa. Sasa ya nini ujitese? Hebu kuwa na maamuzi sahihi bwana.
Mimi naona umeshindwa jinsi ya kunishauri. Kwa sababu unakoelekea utakuja kuniambia wake zako pia wote waache. Na sipo tayari na hilo, kwa sababu wote nawapenda. Nina imani nitagangamala. Kama umeshindwa kunishauri basi nitagangamala mimi mwenyewe nijue familia yangu naiendesha vipi.
Kama umeamua mwenyewe utakomaa, utasema kuwa nataka nikomae nao ili nifike nao mbali zaidi, basi sawa, mimi sina la kuzungumza hapo tena.
Unafikiri na kitu cha kuzungumza? Sina. Zaidi tu ya macho yangu kutazama kile ambacho unafanya basi.
Na ndio maana hata babu yangu aliniambia swala la familia yako usisubutu kumuelezea mtu. Na ndio hichi leo ambacho nakiona. Kwa sababu nilivyotarajia utanishauri sivyo ulivyoelekea. Sasa niache maamuzi yangu nitakayochukua. Nisamee pia kwa kufikishia ujumbe kuhusu masuala ya mke wangu.
Labda mtafute mtu ambaye ameoa wake wawili. Huenda anaweza akakupa majibu yaliyokuwa sahihi zaidi. Lakini kwangu mimi hiyo ni failures.
Nimemekusanya wote hapa wake zangu. Tusikae kwa kurumbana. Tusiishi kwa chuki. Maana chuki siku zote hutengeneza vita. Sasa kwa nini tuishi kwa kutengeneza chuki? Nyote nyie ni wake zangu. Nahitaji tuwe na maelewano, tena maelewano ya hali ya juu. Yaani isitokee, hebu nisikilize kwanza.
Yeye mimi hapo nahisi ongea. Ongea, ukimaliza utasema. Lakini hapa hakuna cha kutengeneza furaha amani.
Hivi kwa lini nani anaweza kutengeneza furaha? Kwa lini unaweza kutengeneza furaha humu ndani? Wewe ongea, ukimaliza hapa tuambie tu tuinuke tufanye kazi zetu zinazotuhusu basi.
Sawa. Sasa nahitaji kupanga ratiba maalum. Sasa nimewaita hapa kwa ajili ya kupanga zamu.
Yaani tupange zamu tena. He, samahani baba.
Nipange zamu ili kila mtu awe huru, yaani kila mtu asijione anapendelewa, mtu asinione huku napendelea, huku si nimezidisha, huku nimepunguza. Umeelewa?
Unayempendelea ndio maana anasema upange zamu tena.
Sasa hivi ratiba jinsi ilivyo, inabidi nilale kwa mwanamke mkubwa wiki, kwa mwanamke mdogo wiki.
Haiwezekani. Haiwezekani uweke sawa. Eti kwangu wiki huu wiki akiti mimi ndo mkubwa. Hilo silikubali.
Yaani hata ni haya huyo mkeo. Yaani yeye ndo mkubwa, mimi ndo mdogo bado yeye, mimi ndo niachiwe wiki, yeye akae hata siku mbili, wewe unasema huyu wiki, yule wiki. Samahani. Kwa hiki kikao chako mimi hata mimi ninaondoka baba, umenielewa? Ehe.
Hebu nisikilizeni basi. Narudia tena, sitaki turumbane. Wewe ni mke wangu na wewe ni mke wangu.
Hiyo hakuna. Mtoto mdogo chapo bwa shingo bado hajamtoka kama uniweke sawa na mie. Mimi tena nalinganisha na huyu.
Wewe mtu mzima. Wewe mtu mzima, yani wewe mtu mzima kisheti. Uone hata haya.
Sitaki mpaka nitoe sukari.
Ehe. Nataa, timu nini na nini tuweke nizamu. Haya, kwa hiyo hapa umetuita uje ufanyaje? Eh?
Ratiba ndio ambayo nimemipa. Kwa huyu wiki na kwako wiki.
Hiyo haiwezekani.
Haiwezekani.
Mimi sitaki. Haiwezekani mimi mkubwa eti kwangu weke wiki na huyu wiki. Mimi inabidi wiki mbili huyu wiki moja.
Ha. Yaani huyu eti wiki mbili mimi wiki moja. Kwa mimi mdogo. Eh? Yaani ningejua mambo, yani haya matala mimi yamenishinda tu kwa kweli. Haya baba. Ah ah.
Mwenzio amesema anachohitaji. Wewe unahitaji iweje?
Nani?
Wewe unahitaji.
Mimi nataka wiki tatu ziwe kwangu mimi. Haiwezekani. Eti mimi wiki mbili.
Sasa kama wiki tatu ndio kwangu mimi na kichwa chake kama alama ya kuuliza na ufupi wake kama kidesimali.
Wewe
Eti naweza kama kwangu mimi. Unaongea hata aibu huna.
Mke wangu.
Mtoto mdogo unakimbilia mambo ya kiutu uzima.
Kuwa kaa bomba la ushuzi wewe umejiona?
Hebu jaribu. Hebu nisikilizeni basi. Jaribuni kuwa na busara. Tupo hapa kwa ajili ya kujenga. Kwa nini tunaanza kurumbana? Haya marumbano yataisha lini?
Bwana kama umemaliza sema tuondoke. Malumbano hawezi kuisha mpaka wewe mkeo atakapotoka.
Kiukweli kabisa hali inazidi kuwa tete katika familia yangu. Na changamoto iliyokuwepo, bado wanashindwa kuelewana. Bado wanashindwa kukaa na kupanga. Na mimi kila nitakachojaribu kupanga na kupangilia ili mradi waweze kuelewana, lakini wapi? Bado ni tatizo. Sasa mpaka najiuliza kwamba nifanye kitu gani ili mradi hawa watu waweze kuwa sawa.
Du. Hiyo kweli changamoto. Hata changamoto yake ni kubwa sana. Ila kitu ambacho nilichogundua mimi kwa haraka haraka kwa utafiti ambao wa kichwa changu, hawa watu wana ushindani. Hawa watu wawili hawa wana ushindani.
Kwa hiyo kama usipokuwa makini wewe mwenyewe utajikuta unakuwa chizi. Tena sana tu. Kwa sababu gani? Hawezi kuendesha hivyo kama gurudumu au kama gari bovu. Ifika wakati jifunze kuwa na maamuzi. Na ndio maana awali kabisa nilishawahi kukwambia, kwa nini uoe wake wawili? Kwa nini usingeishi na mwanamke mmoja hali ya kuwa unajua maisha yako jinsi yalivyo? Mimi naona maisha yako hayajafanana na maisha yangu. Hivi vyote mimi nilishawahi kukwambia. Lakini ukaona kama nakosea kile ambacho ninachokwambia. Na ukaona njia ambayo unayopita wewe ndio njia sahihi zaidi. Lakini kumbuka, hiyo njia ambayo unayopita wewe ni njia ambayo ina miba nyingi pamoja na vyupa. Kwa hiyo jiangalie.
Sasa wewe unafikiri faida ya ushindani nini? Mpaka inaamua inafikia wakati kwamba naweza nikarudi nyumbani muda mwingine kila mtu akawa yani anaona kwamba nenda kale kule. Unajua? Kale kwa mke yule. Ukienda huku naye anakwambia nenda kale kwa mke yule. Na wakati huo njaa inaniuma. Lakini yote ni kwa sababu tu naonekana kuna sehemu moja ambayo nimezidisha na kuna sehemu ambayo nimepunguza. Sasa kila nikichanganua kwenye akili yangu mimi sioni kama kuna sehemu ambayo nimepunguza, kuna sehemu ambayo nimezidisha. Kote mimi naona kuko sawa. Lakini kwa sasa hivi ni shida tu.
Kitu ninachokizungumza inawezekana ni rahisi kwangu mimi kukupa majibu. Lakini sasa unajua kuna msemo ambao unasema ukitaka kulisukuma gari usilisukume kwa ndani, eh? Toka nje ili uweze kulisukuma. Hakika gari hilo umelipanda wewe tu. Unamaanisha wewe umeoa, mimi bado siko kwenye ndoa. Kwa hiyo kuna wakati ambao unaingia kwenye changamoto nyingi sana ya kukushauri wewe. Labda uende ukimfuata mtu ambaye ameingia kwenye ndoa ya wake wawili, anaweza akakupa maneno mazuri zaidi kuliko hata ninayokupa mimi. Lakini kama ningelikuwa ni mimi, maana kichwa changu nakijua mwenyewe, tayari nimeshafanya maamuzi muda mrefu sana, kwa sababu sipendi kulaza kipolo na sipendi hata siku moja kuumizwa kichwa changu. Ni mtu ambaye anapenda kufocus maamuzi hivi. Kwa usipojiangalia wewe mwenyewe utaendelea kukonda ndugu yangu, tena utaendelea kukonda na mawazo, na usipoangalia zaidi utakuta barabarani huko unaokota okota chupa.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi swala la maamuzi sio kwamba nakataa kufanya maamuzi. Isipokuwa ili nifanye maamuzi lazima nijue tatizo nini. Lazima nifahamu hapa katikati kuna nini. Lakini pasipo na kujua, nikichukua maamuzi sawa sawa nitakuwa namhukumu mtu ambaye sijui kosa lake. Sijui tatizo lake nini. Utamsaidia mtu ambaye hajakuelezea matatizo yake ni kitu ambacho hakiwezekani. Na ndio maana nasema itabidi niwaangalie. Nina imani kila kitu chenye mwanzo hakikosi mwisho. Ipo siku itafikia mwisho wake tu.
Haya.
Ila sio ndio utakuwa sawa tena. Jitahidi kunywa maji, jitahidi kula, usiwe mvivu wa kula wala kunywa maji.
Sawa, nimekuelewa. Lakini hii hali mimi inanitisha kwa sababu
Amna, usijali wewe, punguza mashaka, tuliza hofu, utakuwa tu sawa mume wangu, usijali wala nini. Yaani wewe kuwa na amani tu, kikubwa amani. Ukiwa na amani unakuwa sawa. Karibu.
Kinachokugunisha? Ehe. Kulikoni mpaka sasa hivi hapa?
Hebu fika kwanza, uliza tatizo ni nini. Sio unafika tu unaanza kuropoka sijui na nini na nini. Wewe muone mwenzio yupo katika hali kama hii. Kwani kila siku anapojua wajibu wake sana kuja.
Samahani, siongee na wewe. Naongea na huyu bwana mkubwa. Kulikoni mpaka sasa hivi saa 5 kasoro upo huku unasubiri nini?
lakini mke wangu mimi ilikuwa nifike tu mapema, lakini nimeamka katika hali mbaya, nikiwa najisikia vibaya na dalili zote za kuwa nina homa. Kwa nikaona nijisikilizie kwanza.
Ujisikilizie kwangu huwezi kufika? Eh?
Pindi nitakapokuwa vizuri nitakuja tu nyumbani. Nitakuja tu kwako, haina shida.
Ah, unavyosema hivyo ina maana ukija kule siwezi kupeleka hospitali? Eh? Siwezi kukugusa.
Unachong'ang'ana kwa hiyo wakati zamu yake si shaisha. Tena nimevumilia. Nimeona nikae mpaka sasa hivi muda fulani utarudi. Yaani wewe kumbe umekaa huku tena umejilaza. Unaumwa. Wanaumwa watu hapo Mloganzila. Wewe unasubiri nini hapa? Eh? Tena kwamba nyanyuka. Inuka. Samahani. Vaa viatu tuondoke nyumbani. Kwanza.
Mbona
Ehe, unaenda? Sogea huko.
Na wasindikiza.
Unasindikiza nini tubajui?
Solution sio kama njia haujui au mnazijua. Mimi namsindikiza mume wangu, yani kiufupi. Sijakufuata wewe.
Waloko wana hali mbaya wote hapo Mloganzila, huyu mzima. Umenielewa? Na hii ni zamu yangu, niache je kumchukua. Wewe kile kipindi siku zote kuja ni kelele asubuhi tim tim umekuja kunipigia mikelele au sio? Si unataka mmeo? Kwa nini nimekuja kufuata haki yangu? Eh?
sasa mke wangu, kwa nini usingefanya ubusara?
Zamu yako shesha, ehe.
Kwa sababu mimi kweli ilikuwa leo zamu yako, lakini kwamba nipo katika hali hii, mimi naumwa. Sasa kama naumwa ungeniacha tu nipone. Nikishapona mimi narudi nakuja. Tatizo lipo wapi?
Aha, mwenye makosa siku zote naonekanaga mimi. Huyo haonekani, si ndio? Eh? Huyo haonekani. Yaani kila kosa litakalotokea, bi mdogo, bi mdogo, bi mdogo, samahani. Hii ni zamu yangu na zamu ulipanga mwenyewe, hakuna hata mtu aliyokupangia. Upo. Kwa hiyo kama mimi ikifika zamu yangu nakuja kukuchukua. Upo. Wewe hatujasema hapo kama ni mgonjwa wa kutembelea na viti, hapana, unatembea na miguu yako. Kuna kitu kilichoharibika. Mimi kwani siwezi kukugusa?
Sikiliza nikwambie, acha kuwa.
Sinaweza. Samahani. Leo ni zamu yangu. Naomba tuende huko na Ibishosi na kwamba ugeuze.
Sikiliza nikwambie, acha kuwa mkaidi afu acha kuwa na roho mbaya wewe mtoto, sawa? Huyu anaumwa. Sawa? Sio mzoga huu. Ukiwa unaumwa kusema unatuswa tu, unaenda basi unaenda kutupiwa kule. Nani ofisi wale. Huyu ni mtu, sawa? Na yeye ana roho na moyo pia na ana mwili. Nakuomba ongea na mke wako mwenye mwili wa mswaki, kichwa kikubwa, mwili mwembamba. Acha kuwa na ukaidi na roho ngumu we mtoto. Yaani wewe bado mtoto mdogo, lakini yani bado kichwa chako ni cha moto, una machepele hatari. Acha kuwa na roho ngumu. Huyu sio mzoga kusema umeliwa na simba afu baadaye ututuso ukatupa uliwe na fisi. Sawa? Huyu ni mtu, ni binadamu. Ana mwili na ana nyama pia. Yaani so, yani unaongea tu, unaongea ongea tu maneno ya ajabu ajabu ambayo hayana kichwa wala miguu. Yaani unachoongea kifupi hakieleweki.
Umemaliza?
Bado sijamaliza, ndo kwanza naanza. Alafu nikimaliza nitakwambia. Sikiza nikwambie mume wangu. Yaani umechukua yani uamuzi wa kipumbavu kwenda kumuoa kikaragosi kama huyu.
We, tena shika lebu yako.
Yaani light angekuwa na akili zake timamu, yaani kwenye ugonjwa asingefanya mambo kama haya yaje.
Nani kikaragosi? Kaa wewe ndo na huyo mkeo uongee, sio kukaa na mimi uongee na mimi, umesikia?
Sasa mimi naomba mtusizozane, nipeleke nyumbani nikalale.
Eh, hapo ndo umesema nayo ondoka kwako.
Sawa, mimi naenda.
Samahani muache, muone madira yake. Na ule wakung'ang'ane tena huku. Naumwa, naumwa. Unaumwa ungekufa kule zamu yake hapo. Yaani wewe zamu yangu huijui, bali kumjali tu yule pale.
Sasa ni kitu gani ambacho kimesababisha unipeleke mkuku kiasi hichi?
Wewe unataka nifanye?
Hali ya kuwa unajua kabisa mimi nipo katika hali gani.
Wewe ulikuwa unataka nifanyaje? Leo ni zamu ya nani? Eh? Leo ni zamu ya nani?
Hata kama nimepanga zamu, lakini ilitakiwa ujue nipo katika wakati gani. Hiyo zamu gani jamani? Hata kama niwe naumwa, muendelee tu kung'ang'aniza zamu.
Kwani unavyosema unaumwa, kwani kwa hiyo mimi siwezi kukugusa? Eh?
Siwezi kukuguza. Wewe si ulipanga hiyo ratiba, hiyo zamu? Eh? Au kuna mtu aliyokushika mikono akakwambia panga hizo zamu? Si wewe mwenyewe kwamba saa 4 nitakuwepo kwa mtu fulani. Kwa hiyo mimi saa 4 yani wewe unataka ukae kule mpaka saa ngapi? Eh? Ulitaka ukae mpaka saa ngapi? Hata kama ndo zamu yangu, sawa, najua kama unaumwa, ningekuachia. Ile siku zangu kuja hapa asubuhi asubuhi ananipiga piga mikelele. Si uliona nimekaa kimya? Na mimi nikasema nitafuata tu. Umeona eh? Umeona eh?
Kuna wakati mke wangu inabidi uangalie na nyakati zilizopo. Mbona wakati nipo na afya yangu tu nzuri tunakwenda vizuri, lakini mpaka mtu naongea nazungumza kwa uchungu kwa jinsi ambavyo naumia. Sina maana mbaya kuzungumza hivi, lengo ni kwa ajili ya kujenga, tukae tuwe na maelewano mazuri. Alafu hivi mnataka kuniua eh?
Amna
Nizikwe kabisa, niteketee, muwe amnioni mimi, muwe mnaona kaburi langu.
ulicho hapa ulivyofika umebadilika nini? Au kuna kitu kimepungua hapo mwilini mwako? Eh? Mimi zamu yangu mimi ninachojali tu zamu yangu ikifika nakuja kukufuata, hata kama ukiwa unaumwa nitakuja kukuguza. Si hapo umefika? Si mambo mengine atafuata? Eh? Au ndo umeng'ang'ana kwa yule? Samahani wewe. Hapa mna zamu mna nini? Ikifika mimi tu zamu yangu nakuja kukufuata. Uwe unaumwa uwe mzima. Una jengine?
Naomba kaniletee maji.
Hapo ndo umesema.
Hodi.
Karibu.
Za saizi.
Salama kulikoni asubuhi.
Nimekuja kumwangalia mume wetu.
Mume wetu anaendelea vizuri.
Yaani sio kama nimekuja kumuona eti nataka nimbebe niondoke naye. Nimekuja kumjulia hali yake, nataka nimuone anaendeleaje.
Shida gani wakati sasa hivi ni zamu yangu? Hmm? Shida gani na hii ni wiki ni zamu yangu eh?
Hayo mambo ya zamu, sijui himaya, sijui nini kwenye ugonjwa inabidi tuweke pembeni. Yule ashakuwa ni mgonjwa, sawa. Huwezi kujua kinachomsumbua nini au ana ugonjwa gani au ana tatizo gani. Yaani kwenye ugonjwa inabidi tushirikiane, lakini kwenye tofauti, yaani kwenye ugonjwa inabidi tofauti zetu tuweke pembeni. Kwa hiyo mimi naomba tu nimuone tu mume wangu. Kwani kumuona, yaani nikimuona atafanya nini au atabadilika nini? Au kitabadilika nini? Mimi nitabeba nitaondoka naye. Acha kuwa na roho dhaifu wewe mwanamke wewe. Huo uuaji.
Ukimaliza utaondoka. Lakini hapa nimekwambia mmeo anaendelea vizuri, kumuona sio kweli. Maana yake sio zamu yako. Sijui unanielewa? Huo utaratibu unaojua leo uliokuja nao, ungekuwa unakuja nao siku zote ingekuwa inatokea mambo kama haya. Eh? Kama unajua kama ni anaumwa, wewe ungekuwa unakuja sina utaratibu mzuri au? Au leo kusikia ndo anaumwa unakuja oh, sijui utamuua sijui ni kwao sipajui. Eh? Akifa sio yupo mikononi mwangu au yupo mikononi mwako? Samahani, usiniharibie siku, nakuomba tu uondoke.
Sasa sikiza nikwambie. Yaani huyo mwanaume akizidiwa, yaani akifikia hatua anazidiwa hata kutembea hawezi, unipigie mimi simu au litokee tatizo lolote, tutaelezana.
Kwanza nikupigie simu nitafute nini?
Maana yake nimekuwa, nisikilize kwanza, nimekuja kiustaarabu nimuone mume wangu, lakini namuona bado unaenyeka. Yaani nimekuomba kiustaarabu lakini bado hutaki ustaarabu. Sawa, mimi nimekubali hutaki kunionyesha, lakini akija kuzidiwa. Hai.
Bwana kwenda usinipigie mimi kelele. Akizidiwa akizidiwa amekufa ngapi yeye akifa na mama tatizo gani? Asubuhi asubuhi tu kuja kuharibia na siku.
Yaani mimi shemeji mtu mwenzangu nashindwa kumuelewa. Amenishangaza sana kwa sababu jana nilienda kwake kwenda kuangalia hali ya mume wetu, kwa sababu mume wetu sasa hivi yupo katika hali ngumu sana, anaumwa. Sasa jana nikaenda nikamjulie hali anaendeleaje. Kama tatizo limezidi tuangalie upande wa pili tunafanyaje. Lakini huwezi amini, alinifurumusha na akang'ang'ania zamu. Sasa mimi namshangaa kwenye tatizo la ugonjwa naikaje zamu? Sawa, mimi sikatai kwa siku za kawaida ambazo haumwi, yuko free mwenyewe na afya zake. Lazima tugombanie zamu na kila mtu lazima agombanie haki yake. Lakini cha kushangaza kwenye ugonjwa bado anaika zamu.
Yule ni mgonjwa. Hivi atakapozidiwa au akipata tatizo lolote, wa kwanza kuniambia mimi, kwa sababu mimi ndo bi mkubwa, hata kama na wazazi wake, hata kama na nani, lakini mimi ndo kanikuta katika ndoa, lazima atanishtakia kwanza mimi. Lakini yeye hataki kuelewa. Kang'ang'ania zam zam zam. Yaani nashindwa kumuelewa kabisa.
Shemeji, mimi nimekuelewa kwa yote ambayo umeyazungumza. Kiukweli kabisa, kwanza sio tabia nzuri, na nitatumia nafasi hii kwenda kuzungumza naye. Nitamwambia kila kitu ulichoniambia. Alafu kingine shemeji, kwa nini mlumbane lumbane? Sababu ni ipi hasa inasababisha nyinyi mpaka mlumbane? Mnajua nyinyi mkikosa kuelewana, na yeye pia anaukosa mwili, anashindwa kabisa kunenepeana na atabaki anakonda vile vile, kwa sababu nyinyi wenyewe hamuelewani. Ila mkikaa chini mkielewana, kila kitu kinakuwa kwenye njia yake kabisa. Kwa hiyo mimi nitatumia nafasi hii kwenda kumwambia. Nitatumia nafasi hii kwenda kumwambia kila kitu, na wala sitaficha chochote kile ambacho umeniambia. Lakini pia tunapenda kurudi nyuma kipindi hiki ambacho kilichokuwepo. Yule bwana anaumwa. Kama anaumwa, inabidi mshirikiane katika moja au mbili. Kesho na kesho kutwa yule bwana kapata umauti, unafikiri atamzika peke yake yule?
Mimi yani sidhani, sina uhakika kama atakuelewa. Kwa hiyo sina uhakika. Maanake ni mtu ameng'ang'ania kwenye pointi ya zamu. Zam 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 na yeye. Mimi zamu simkatalia tena, nikaenda siku ya kawaida akintimua sawa. Najua ni zamu yake. Lakini yule ni mgonjwa. Anaumwa. Afu isitoshe naona yule bado ni mtoto mdogo. Hajajua tatizo la ugonjwa au mtu akiumwa anakuwaje. Ule ni ugonjwa, unaweza tukasema malaria umemwanza kidogo au ugonjwa wa design fulani, lakini itafikia wakati atazidiwa. Mimi inabidi nishikamane na yeye tusaidiane, lakini yeye hilo swala hataki kulisikia. Hivi mfano yeye pale akizidiwa, sawa, ana wazazi wake labda na nini, haya wazazi wake ndio wapo busy na mambo yao, sawa, kwa sababu yeye yuko mbali na wazazi wake, mimi ndo wa kwanza itabidi nifuate kwa sababu mimi ndo mkubwa. Na mimi nikisema nisimsaidie inakuwaje?
Basi shemeji yangu, ondoa shaka, mimi nitalimaliza hili.
Na kwamba ongea naye tena, ongea naye kwa makini sana.
Yaani hiyo imeisha. Kwanza nashukuru shemeji yangu. Lakini kabla sijaendelea, vipi kuhusiana na ndugu yangu, anaendeleaje nyumbani?
Ndugu yako anaendelea vizuri. Sije nikakutia umuone.
Hapana, mwache alale. Unajua yeye ni mgonjwa sasa hivi, na kama angekuwa mzima ningemuona tu vurugu vurugu yake mechi barabarani. Mara akapita hapa, mara kaingilia hapa. Mimi namjua vizuri tu. Ila mimi kuna kitu kinanisumbua sana.
Kitu gani?
Na iko kitu nimesema kuwa siwezi kukaa nacho moyoni mwangu. Nikabaki tu nazunguka nacho wakati sehemu pa kubwagia napo. Unajua sehemu hii naweza nikabwagia jambo langu na moyo kaamurwa kabisa.
Ndio.
Bwana mimi yule mwenzio kanifuata.
Mke mwenzangu? Nani?
Shemeji yangu tena. Umemsahau mara hii tu.
Sasa ningekuwa namjua ningekuuliza.
Si yule mke mwenzio
Farida, anasema.
kasema vitu unavyovifanya haliziki navyo. Na kwa nini umfanyie hivyo shemeji?
Kwa hiyo kaja kushtakia wewe kama nani? Mjumbe wa nyumba kumi au mwenyekiti?
Sababu unanitumbua wakati hata jipu lenyewe halijaiva shemeji yangu.
Aya, endelea.
Nitumbue jipu lililoiva, lakini la kwangu bado bichi kabisa. Hata utamu wa maneno bado sijakupa.
Aya, malizia.
Kitu unachokifanya unakosea. Sawa. Au katazi kufanya hiko ambacho unachokifanya. Lakini kwa wakati tuliokuwa nao, huyu bwana ni mgonjwa. Huyu bwana yuko ndani anaumwa nyanga nyanga humo ndani. Kesho na kesho kutwa akapata umauti, utamzika peke yako.
Ana kwao.
Sawa, utalia peke yako ndani, wa kukubembeleza hamna. Lakini mimi sijaongea kiubaya.
Naomba tu nikuulize. Hivi kama ulikaa na rafiki yako hujakaa mtajua na yeye, naona tunataka kutuingilia katika maisha yetu. Huyu bwana alipanga zamu. Kila mtu ana zamu yake. Yule ana zamu yake siku 4 na mimi na zamu yangu siku 4. Kwa hiyo awe mzima, awe mbovu, mimi sijali.
Sasa lakini
Mazali kama mimi naweza kumuuguza basi nitakaa naye. Kama sitoweza nitampeleka kwao. Lakini mimi nasubiri zamu yangu itakapoisha ndo atarudi. Kama mgonjwa kama mzima atarudi kule. Lakini kusema habari sijui za kuja kwangu mimi sijui kutaka kumuona mgonjwa, mimi siwezi kumhudumia.
Wewe ulivyokuja hapa umemkuta hapa? Eh? Si yupo ndani?
Niko ndani.
Haya, mengine yanahusu nini?
Mimi sijaongea kwa nia mbaya tu shemeji. Ni yangu ilikuwa ni yangu mimi bwana, ilikuwa ni nzuri kabisa.
Ndio hivyo na mimi nakuelekeza.
Na wala sikutaka kabisa unitafsiri vibaya. Sasa ina maana ukisema zamu, huyu bwana hapa yeye ni mgonjwa. Ana kipindi kirefu tu yuko ndani. Ina maana yule bibie zamu yake ikifika aje kumbeba na toroli na ugonjwa wake vile vile, si zamu yake imefika?
Mimi mbona nilienda kumtoa kule? Mbona nilienda kumtoa? Naona shemeji sasa staarabu utakuwa umekushinda tu. Si ndio?
Na hapana.
Ehe. Wewe umekuja kuulizia hali ya ndugu yako. Nimekwambia ndugu yako anaendelea vizuri. Sasa nini tena chingine? Kama kuhusu huyo mwanamke tushaongea, kila mtu na zamu yake. Kwa hiyo kaja kukuambia wewe kama mjumbe wa nyumba kumi au mwenyekiti.
Lakini mimi si shemeji yenu jamani.
Ndiyo shemeji, nakuona sasa unavuka mipaka.
Ina maana hata ukikosea mimi ushindwe kuniambia?
Unanielekeza nimekuelewa, lakini bado sijui mtu anaumwa. Kwa nini nimekuelewa? Kwani nimekwambia mzima? Ungekuwa mzima si unasema unamuonaga uko na pekua pekua macho yake.
Shemeji bwana.
Ehe.
Napenda kunitumbua.
Sipendi kukutumbua, nakwambia kweli.
Lakini na mimi nimezungumza ukweli shemeji. Ukweli ndio upo hivyo shemeji yangu.
Aya, ndio hivyo.
Jaribu kubadilika. Sawa unasema mimi navuka mipaka, sio nazungumzaje? Lakini ninachokizungumza kiko sahihi na mipaka ninayovuka mimi sio mipaka ya Iraki. Mipaka ya Kenya hakuna hata vita, tulivu kabisa.
Aya, tayari.
Odi. Odi. Odi.
Nakuja. Karibu.
Sasa hizi
Salama.
nimepata mume wangu.
Kwani unajua kama naumwa? Sio kuleta asubuhi.
Wewe kumwelewa na kuza donda kusema natoa funza akitembea njiani litanyekenya. Nimekuambia nitolee mume wangu. Hizo habari anaumwa, anaumwa sijui nini, kwanza anaumwa kituo cha afya.
Kwa vile mie nyumba ndogo, ndio maana naongea hivyo. Sio
Kama wewe uliamua kulianzisha na mimi ndo nalimaliza. Kipindi ulipokuja kule nilipokuambia anaumwa, ulikuja kifua juu juu kata isoni. Yaani kifua umekipeleka mbele mbele kama moto wa kifua. Sasa sikiza nikwambie, nimempata mume wangu, sitaki habari mambo mengi. Hapa tukaanza kugombana. Nitolee mume wangu niondoke naye.
Hapo umekuja kumfuata mume, hayo masuala mengine ya kuhusu, umesikia? Nimekwambia anaumwa. Msubiri atakapopona atarudi kwako.
Wewe tena usiniambie kitu. Nitakufanyia vurugu hapa.
Nilikuwa nafanya uondoke kwanza.
Yaani nitakufanyia vurugu mpaka mtaa utauona mchungu.
Sio unavyoongea nafanya vurugu, mbona fanyagi vitendo, eh? Mbona fanyagi vitendo kazi ya kuongea?
Wewe, shika adabu yako na adabu kushike, sawa?
Wewe naye shika adabu yako, naye shika adabu yako, umesikia?
Sikilizeni kwanza.
Sawa.
Sikilizeni kwanza. Nisikilizeni basi.
Kiovyo wewe, mwanamke anataka cha hakuna cha kukusikiliza, toka tuondoke.
Tatizo nini?
Tatizo uliona? Si kashakuja usimbilisi wako hapa.
Mimi ndo Simbilisi, aka Ngigisi, ukimsikia mwingine wa kufoji.
Hapa toki mtu, rudi ndani. Wewe si unaumwa?
Hivi nyie mnataka kuniua jamani? Mbona mnashindwa kunielewa? Eh? Mimi naumwa sasa hivi, ni wakati ambao
Unaumwa si ndio uende ndani ukalale?
Wewe wanaume wako Muhimbili wamelazwa sasa hivi hapo hoi hoi, hata kuondoka kitandani hawawezi, sawa? Na kuomba tuondoke nyumbani. Yaani kama huwezi kutembea, leo ndo utatembea, hata kuburuza nitakuburuza ili nyumbani tufike. Sasa usiniambie habari eti siwezi kutembea, sijui naumwa, sijui nini.
Hapa uendi popote, umesema unaumwa, rudi nyumbani.
Tena wewe shika adabu yako.
Wewe samani.
Hii sio zamu yako, sawa? Ilipokuwa zamu yako ulikuja kule juu juu.
Eti sio zamu yako. Wewe si umesema unaumwa?
sasa. Hebu nisikilizeni basi.
Kwa hiyo kuumwa ndio nini?
Haina haja ya kulumbana.
Hapa hamna kutoka mtu.
Ilivyokuja zamu yako, ilivyokuwa naumwa ulikuja kule, nakwambia nafuata zamu yangu na mimi zamu yangu.
Hapa hatoki mtu. Wewe si unaumwa? Eh? Unaumwa umu?
Sawa mke wangu, naomba nisikilize basi. Haina haja ya kulumbana. Sawa. Hizi tofauti mimi na imani zitakuisha. Naomba nipishe.
Unaenda?
Tuondoke. Naomba tuondoke. Tuondoke.
Unaenda wapi?
Wewe vipi mbona king'ang'anizi nywele kama mikia pweza?
Nitarudi.
Yako.
Mwanamke king'ang'anizi ka kitu gani? Pisha zamu yako ndio imeisha tena. Ilo lione baya. Tondoke.
Nendeni huko msijatie msini.
Ilo ndio naye ndio shakwambia.
Ndio uende.
Twende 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 twende.
Uone na minywele yake.
Twende ndio naenda narudi. Kuku wewe mweusi kasoro manyoya ya kijani.
Twende basi.
Twende huko na wewe.
Hivi kwa nini kila siku niongee jambo moja? Hali ya kuwa mnajua kabisa mimi nipo katika wakati gani. Mimi naumwa. Tena naumwa vibaya mno. Nimekuwa nachezeshwa kama mpira wa kona sasa. Leo nyumba hii, kesho nyumba ile.
Ifikie wakati basi munielewe, mziondoe tofauti. Mnadai kwamba mimi kuna sehemu napendelea. Sijaona kama kuna sehemu napendelea.
Mimi sitaki kukuua, ila yule mwanamke wako ndo ambaye nataka kukuua. Sawa. Ila yote yanasababishwa na wewe kwa sababu umeyataka mwenyewe. Laiti kama ningekuwa mimi peke yangu, haya yote singetokea. Kuna kitu gani ulikosa kwangu? Nilikuwa sikuhendo, nilikuwa sikujali, nilikuwa sikuthamini? Au kuna kitu gani ambacho kimepungukiwa upande wangu? Au sikutoshelezi? Kama ni hicho sikutoshelezi, unaweza kaongea. Lakini yote umeyataka mwenyewe. Kuoa mke wa pili. Kwanza aliyokuambia uoe mke wa pili ni nani?
Itakiwa katika kipindi hichi mnihendo na mnijali na kunifariji, muone basi thamani yangu. Mnataka kuniua nife, muone kaburi langu, mimi msinione, si ndio? Maana nashindwa hata kunielewa mnamaanisha nini. Hebu naomba nikuulize swali. Ni kitu gani ambacho kinafanya umchukie mke mwenzio?
Mimi simchukii, ila mwenyewe ndo kafanya mimi mpaka nimchukie, kutokana na mambo yake meusi anayonifanyia. Unamsikiliza sana yule kuliko mimi. Yaani toka umempata yule, yaani unamsikiliza sana kuliko mimi. Sasa mimi hilo siwezi kukubali, eti nikaangalia macho mimi ndo wa kwanza. Ile nyumba tumejenga wote, hii tumejenga wote, ile yaani umeenda kumweka tu pale kama gofu. Lakini bado anataka endelee kunitawala. Mimi sitawaliwi. Ile nyumba hata shilingi 50 ya mchanga hajachangia. Alafu yeye anataka avamie vamie tu jiji. Mimi siwezi kukubali eti anitawale. Hawezi kunitawala. Yaani ndio nakwambia. Kaa na mwanamke wako, mwambie mimi sitaki kutawaliwa na hawezi kunitawala. Kwanza niwezi kwa chochote. Sio kwa uzuri, sio kwa shepu, sio kwa kuvaa. Yaani anipati kwa chochote. Kwa hiyo asinibabaishi. Kaa na mwanamke wako, mwambie kutawaliwa sitaki.
Nahitaji mnisikilize kwa umakini tu. Siku zote wagombanao ndo wapatanao. Kama kuna tofauti yoyote nahitaji tuzimalize, kwa sababu ukitengeneza chuki kwenye moyo wako, hani hata Mungu hawezi kukupenda mtu design kama wewe. Tujaribu kuondoa hizi tofauti, tuelewane, tukae sawa. Kama wewe kuna kosa ambayo umemkosea huyu, na kama mimi pia kuna kitu nimekosea, basi tulimalize hili tatizo.
Tofauti zinaishaje hapa? Eh? Tofauti zinaishaje hapa mazali huyu mkeo yupo? Eh? Hapa ukitaka tofauti ziishe baba, huyo mwanamke wako mtoe, tofauti zitakuwa zimeisha, hakuna tena.
Nisikilize, hatujaja hapa kwa ajili ya kubomoa. Tumekuja hapa, tupo hapa kwa ajili ya kujenga.
Hapa hatujenge, hapa tutabomoa. Haiwezekani yeye aongee mambo yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Eti wewe aondoke, mimi nibaki. Yeye anajua hii nyumba mimi nilivyoipata tabu kuijenga, au kwa vile kachukua tu kwa ndani kama mzoga.
Kwani tatizo nyumba? Tatizo nyumba? Eh?
Kwa vile katutuswa tu kwa ndani kama mgonjwa.
Tatizo nyumba. Hii sio nyumba, wewe, hii sio nyumba. Nyumba ya milele kaburi. Umenielewa? Nyumba ya milele kaburi.
Mimi sijaongelea masuala ya kaburi.
Sasa wewe unasema nyumba.
Sawa?
Hebu nisikilize.
Maana nyumba kina kutwala unasema kuhusu nyumba.
Sawa, sijaongelea masuala ya kaburi.
Nyumba kinatoa eti mtoto mdogo muone.
Mtoto mdogo wewe, tulia muone. Macho madogo kama vidonda vya ukimwi.
Yako.
Unaelekea mambo ya kuhusu, mambo ya watu wazima
Masikio kangu za miradi.
Hebu
unaingilia
Sasa mimi nielekee.
stop basi.
na kuhusu.
Hebu kaeni kimya.
Mambo ya kuhusu muone kwanza.
Kaeni kimya. Ina maana hili ndio suluhisho letu tunalolitaka sisi.
Ili ndio linalotakiwa.
Hili sio suluhisho letu, sisi tunataka tuelewane.
Umenikuta na utaniacha. Yaani kama ulizoea kuchimba mizizi ya bange, hii sio mizizi ya bange. Hii mizizi ya ming'oko. Upo. Yaani kama ulizoea kuwaingilia hao hao kwenye ndoa zao na wame zao, mimi siingilii kwenye ndoa yangu na mapenzi yangu. Yaani kama unataka kufanya mvurugano, utajivuruga mwenyewe, lakini huwezi kunivuruga mimi. Ongea na mkeo, mwambie awe makini.
Sasa
Hii nyumba umeikuta na utaiacha kama ilivyo. Yaani jinsi ulivyoingia ndio jinsi utakavyotoka.
Mmemaliza makelele?
nataka nikuulize swali.
Ehe.
Kabla ya huyu sijamuuliza.
Uliza, unajibiwa.
Unaweza kuelewana na huyu au huwezi?
Siwezi. Yaani hapo tu baba nikwambie, siwezi kuelewana na huyu si mbilisi wako.
Na wewe unaweza kuondoa tofauti yako kati ya wewe na huyu?
Tena mimi ndio sitaki hata kusikia. Yaani hata kusikia wala kumuona sitaki. Sawa, tena usinitibue nyongo nikatapika nyongo ya kijani baada ya njano. Upo.
Basi sasa nataka nizungumze.
Yaani mimi siwezi kuelewana na mtu wa design hiyo. Kama yeye anajifanya anawaka na mimi nawaka vile vile. Kama yeye anajifanya anataka awe juu mimi niwe chini, kitu kama hicho hakiwezekani.
Sawa. Wewe endelea kuwa juu kama utaki kama unavyosema.
Mimi nitaendelea kuwa juu kama bati ambayo ipo chini, bati lipo juu.
Lakini sasa nataka nizungumze. Yaani chepele chepele unaongea, yani huna hata aibu.
Eti baba bahati lipo juu, nini bahati lipo juu.
Mimi ni mumeo lakini kwa nini?
Ndege pale.
Ipo chini. Mimi nitaendelea kwa kama ndege.
Haya mambo ya anga bibi wewe, mimi sijaongelea mambo ya anga.
Nimemaliza. Kwa lini? Maana yake ameongelea hata vitu vya maana, tukakaa tukaongelea mambo ya maana.
Unadharau.
Nikani subiri nini?
Unadharau hichi kikao.
Hebu nitokeeni mimi.
Niende mimi huko.
Siku nikiamua uamuzi wa ajabu, nawaambia kwa wote, nikiamua uamuzi wa ajabu msinilaumu.
Nikatingulike.
Kabisa msinilaumu.
Bwana wewe, amua kuamua.
Nitakuja kufanya kitu, nawaambia kabisa nitakuja kufanya kitu.
Ukitaka kujitundika juu ya bati kajitundike. Ukitaka kujitundika juu ya mti kajitundike. Ukitaka labda kwenda kulala chooni kalale, potelea mbali, potelea pote na mtoto akutoke. Upo. Yaani mimi hata ufanye nini, hata ukitaka kunywa sumu ufe, kufa babu we. Upo. Tena ukitaka nikuletea hata kamba nikupe ujinyonge, kufa. Lakini yote umeyataka mwenyewe. Tena ngoja niondoke zangu huko nikasangalai saizi naona nataka kichefuchefu tu. Odi. Odi.
Karibu. Kumbe unajua. Haya, kumekucha tena matatizo nyumbani kwetu. Manake ajagi na neno la taratibu. Kila siku matatizo asubuhi asubuhi. Haya, sema kilichokuleta.
Nimekuja hapo kukusisitizia, sawa eh? Tena tega sikio kama antena unisikilize kwa umakini.
Unasikilizwa.
Yule mume amekuja mzima, si ndio? Na kumba atakaporudi kwangu arudi mzima. Sasa uole wako, nimemuuguza, nimemuendo, nimemjali, kaja hapa mzima wa afya zote tele, sasa arudi kwangu anaumwa. Kuuguza nimechoka. Tena nimechoka haswa. Yes, sikilize na nakuwa makini.
Kwani kipindi anaumwa, kwani ulikuwa unamuuguza peke yako? Eh? Si ilikuwa hapo zamu yangu ikifika ninamuuguza, zamu yangu ikifika namuuguza. Haya, kuna nini tena? Eh? Au ndio umekuja tena hapa uongee ubwatuke? Manake kila siku. Yaani wewe, yani naona hiyo ratiba tu ushaiweka ni ya kwako wewe peke yako. Kila siku atakapokuwepo huku kwangu lazima uje. Oh, sijui nakusisitizia, sijui nataka mume wangu. Ya nini? Eh? Yaani nikupiga piga kelele.
Ya nini jiamini, mchezaji mpira upo? Ulikuwa unamuuguza lakini ulikuwa unashindwa kumuendo dada, upo? Ulikuwa unamuuguza lakini hujafikia kiasi kama nilichofikia mimi, akapona akawa na nguvu zote. Yaani ulikuwa unamuuguza lakini kumuenda ulikuwa unashindwa. Kumjali ulikuwa unashindwa. Sasa mimi ndio ninajua kumuhendo mume. Nimemuuguza, nimemjali, nimemkosha mpaka amepona. Kwa hiyo tuliza, chunga mdomo wako, chunga kauli yako. Usijifanye mdomo mrefu kama samaki chuchunge. Upo? Upo chuchu, upo nyonyo. Naongea habari ndio hiyo. Tigo mtandao.
Umemaliza?
Sijamaliza ndo kwanza naanza, nikimaliza nitakwambia.
Aya, kama umemaliza nenda, nishakusikia.
Naenda ila kaa tia akilini kwamba kaja kwako mzima, uole wako arudi kwangu anaumwa, ndo utanijua mimi nani, nilizaliwa na nyani au ngedere.
Ndio uende.
Yaani ndo ukitaka kuliona songo mingo langu, joto la jua langu, ndo utalijulia siku hiyo.
Ah. Nenda mwana kwenda muone magauni yake haya. Kuharibia na siku tu.
Hey. Yaani nyumba sasa hivi imeshakuwa sasa inapoteza baraka.
Sana poteza baraka. Yaani hili ni gulio.
Naiona kabisa inapoteza baraka hii nyumba.
Hili ni gulio. Tena sio la mteja, wateja, ni la mteja. Yule kizabizabizabi wako yule.
Hivi kwa nini mnashindwa kuondoa tofauti zenu?
Wangapi?
Eh? Wote wawili nyinyi muondoe tofauti zenu, tuishi kwa amani hapa ndani.
Wangapi? Wawili na nani? Wawili na nani?
Maana imeshakuwa sasa mnanifanya mimi mwenyewe pia niumwe muda wote. Sasa nitaendelea kuumwa, siku nyingine nitaumwa tena, nitaumwa, homa hayataondoka. Mara kwa mara nitakuwa naumwa mimi. Hebu naomba ondoeni tofauti zenu.
Hapa tofauti haziondolewi.
Mimi ndo mwanaume, mimi ndo nimewaoa nyinyi. Kinachofanya mapigizana kelele nyinyi nini? Gombaneni na mimi. Kama mtu anataka kugombana, agombane na mimi sasa. Hebu twende ndani.
Nani? Kwani sio umenikuta hapa nje? Wewe nenda ndani, nitakuja kwa muda wangu.
Ha? Jamani, najuta.
Hey, na bado.
Yaani sasa najuta.
Na bado. Yaani na bado. Mtoe yule mwanamke wako nibaki mimi hapo safi kabisa. Lakini eti najuta na bado.
Yaani kila siku mimi nizungumze jambo moja tu. Kwani mnashindwa kunielewa lakini nyie?
Wangapi? Aso kuelewa si yule kule? Eh?
Wote wawili nyinyi hamnielewi. Yaani nimekuwa kama mashetani sasa muda wote.
Samahani, nani shetani? Nani shetani? Nenda ndani.
Sasa kama sio shetani nini huo?
Toka nenda ndani.
Hebu tuingie ndani.
Toka, niache nakuja mwenyewe. Niache.
Sasa nakubeba.
Odi. Odi. Wenyewe humu ndani.
Karibu. Kulikoni tena usiku usiku majumbani mwa watu? Kwanza nivae shati makubwa.
Yaani unapoenda kuvaa shati nitokee na mume wangu. Usitake tugombane.
Usinipigishe kelele.
Saizi usiku bwana unachelewesha.
Wewe samahani, hapa upo katika himaya yangu.
Kwani tumwamshe atoke?
Mwanamke una mdomo utafikiri kitu gani?
Huyo mume wangu nakwambia unitolee kwangu.
Huyo mume umemweka kwa ndani?
Nakwambia tolee mume wangu kwa sababu leo unajua zamu yangu. Lakini mbona unakaa naye mpaka saa hizi unamfungia humo ndani?
Umemaliza?
Bado sijamaliza, naanza nikimaliza nitakwambia.
Aha. Yaani umekuja kwa utaratibu unamtafuta mumeo bado unataka tu kunipandisha sauti, si ndio? Mumeo sasa yani hapa tu kiufupi nikwambie. Katoka hapa asubuhi saa 4 leo naenda kwa mke mwenzio. Sasa unachoniambia sijui oh namtaka mume wangu, sijui namtaka nani, sikuelewi. Kiufupi tu wewe, yale afadhali hata mume wangu angekuwepo na simu lakini hana hata simu. Mwanaume yule anajiita mwanaume. Kwa mimi hapa sijui shoga yangu, nimechoka. Unajua nimechoka hivi vitimbi vya kila siku. Maana sasa hivi sio asubuhi tu. Sasa hivi hadi usiku naona unaenda kuniwekea zamu.
Unajua sitaki kunifanya mimi kama mtoto mdogo. Sawa. Angekuwa right ametoka kama huko asubuhi amekuja kule kwangu. Ningemuona. Mbona sasa mpaka sasa hivi hayupo? Kanitolee mume wangu ndani. Sawa?
Ah. Naona unielewe.
Sasa mimi naenda kumtafuta.
Kamtafuta na wale wako simkute. Yaani wanawake wengine wanatoka yani Mungu wewe ni stili kwa hivi vizazi vijavyo. Umemwona? Umemuona? Muone sura alivyokunja utafikiri mandazi ya Bakhresa.
Nakwamba niambie mume wangu yuko wapi?
Hey, na kwa maana niambia mume wangu papi. Ninatembea naye sasa hivi.
Unajua unaponiambia hayupo unazidi kunichanganya. Sawa, maana kule toka asubuhi hajafika. Na saa hizi usiku hii. Sasa tunafanyaje?
Kwa hiyo ulivyoenda kumtafuta mundani umempata? Maana kama umesema namuomba mume wangu, naomba mume wangu. Humo ndani ulivyomwangalia umempata? Maana hapa katoka tangia asubuhi. Saa 4 leo ni zamu ya mtu fulani. Wewe unavyoniambia hivyo mimi nakuelewaje?
Unajua sometime inabidi uwe na moyo wa utu, sawa? Kwenye matatizo inabidi tofauti zetu tuweke pembeni mimi na wewe. Hilo swala nakuimbiliaga nakwambia kila siku.
Na mimi nikikwambia si unafanya kama unisikii wewe.
Hapa solution, tujue tunafanyaje, tunampataje saizi usiku. Lakini wewe unaanza kubwata unabwata unapayuka ndio nini?
Sasa atakuwepo wapi mdau? Wewe unavyoona atakuwepo wapi?
Sasa ndio inabidi tuende tukamtafute kwenye mabanda ya video kwa labda yupo kwa marafiki zake.
Sasa naye mpaka sasa hivi sikuwa najua kama leo ni zamu ya mtu fulani. Hii sasa hivi saa 4 kasoro. Watu tushalala. Hem tuende basi tufanye.
Ah,
Ngoja kwanza nifunge mlango wangu.
funga twende.
Vitanda vyenyewe vya ulisi. Kazi.
Funga vizuri saizi usiku.
Sasa hivi tunarudi bwana.
Ah, twende. Yaani hapa nimechoka nakwambia, yaani nimechoka.
Yaani ulivyokuja kunikurupusha wewe. Yaani nikajua labda nini au taarifa labda yoyote. Sasa atakuwepo kaenda wapi? Maana tushazunguka shoga yangu mimi. Yaani hapa nimechoka tu.
Yaani hapa akili yangu haikai sawa, moja haikai, mbili haikai. Yaani naona tu magoli.
Sasa itakuwepo kaenda wapi jamani?
Yaani mimi naelewa. Maana kwa marafiki zake kote hayupo.
Tumezunguka yani kote kote, hata sijui kaelekea wapi.
Hapana, tukiangalia huu ni usiku.
Usiku tena usiku sana. Yaani mimi ningekuwepo nimelala, hiyo safari ninayoenda ningekuwa nishafika. Au sasa katuongeza labda anatuongeza tena mke mwingine.
Hivi unanijua unasikia? Hivi unanisikia vizuri, unanijua vizuri wewe? Yeye nakwambiaje ndio aniongezee mimi mke wa tatu. Huyo mke mmoja tu alikuongeza wewe kitimtimu. Alafu aje tena niongezee mke wa tatu. Yaani ndo atakaponijua mimi nani.
Na hata sijui itakuwaje.
Aongeze mke wa tatu afu
Atakapokujua atakapotujua. Maana yake mtiti tunamfanyiaga ni mdogo.
Yaani nitamfanyia kizungumkuti mpaka ndo ataiona chungu baada ya kuiona tamu.
Ah, yule mwana basi ndo kaka sehemu basi hapo. Kajituliza tuli.
Ili atukomoe. Sasa mimi anikomoe, ila ninachotaka nimpate.
He. Sema sasa hivi usiku jamani. Mi barabarani mijani kama hii minyoka shoga yangu.
Yaani nakwambia hapa.
Kuna yani taarifa tim kama barabarani kakoswa na gari jamani, sijui inakuwaje jamani mpaka muda huu.
Yaani wewe uko unavyoongea ndo unazidi kunivuruga. Yaani kichwa changu kinazidi kupata moto.
Yaani kutupa tu jakala roho.
Maana nimetoka kule nikajua kule nitamkuta.
Utamkuta mimi katoka yule bwana tangia asubuhi saa 4 tu katoka pale.
Sijamkuta.
Mimi naenda kwa mwenzako. Nikamwambia haya sasa. Basi mimi nilipokuja nyumbani nikasema mama we kimenuka tena sijui kitu gani sasa hivi usiku. Ndio nashangaa naambia wewe bwana hayupo. Sasa kuepo kaelekea wapi?
Yaani hapa ndo sasa hivi nimeshangaa. Ambe twende kwanza mbele huko tukamwangalie.
Hem, tuende kwanza nyumbani maana muda ushaenda. Tujue ndani siko.
Yaani mimi ndo nishafika.
Ah, nimeshachoka. Muda wote tunamtafuta tu yeye haonekani.
Ulikuwa
Si unaulizwa
tunakuomba tuambie ulikuwa wapi?
Yaani kwanza kabisa ni mimi pongezi. Kwa sababu yani mmependeza kwa ushirikiano ambao mpo nao. Huu umoja huu kuwa karibu, mimi ndivyo ninavyopenda.
unavyopenda, yani unafanya kazi ya kutuzulisha usiku kucha, tunafanya kazi ya kukutafuta. Tushazunguka tumeenda hadi kwa rafiki yako hapa tunavyoongea, tunakutafuta wewe. Hivyo ni mwanaume aina gani lakini?
Sasa hivyo ndivyo inavyotakiwa, mshirikiane kwa kila kitu kuliko kukaa marumbano ya kila siku, inakuwa haina maana. Ugomvi ugomvi, kukoseshana amani. Mimi mwenyewe pia mnanikosesha furaha. Nahitaji furaha yenu, furaha yangu mimi mnaitengeneza nyinyi.
Wewe alikwambia sisi hatuna furaha. Mimi hapa nimekuuliza swali, jana ulikuwa wapi? Hilo ndo la kunijibu, lakini sijui furaha, sijui Hasani, sijui Mwanahamisi.
Hilo ndio la kujibu. Jana umelala wapi?
Na mimi nasemaje? Kwanza kabisa, yani ninachoshukuru huo ushirikiano wenu ambao mmesumbuka tokea usiku mpaka hii asubuhi bado mnanitafuta.
Yaani wewe inaonekana kabisa umetufanyia tu makusudi.
Mimi kwa sababu nimeona kabisa kwamba naikosa amani. Yaani kuna muda mwingine naikosa kabisa furaha.
Amani gani unayokosa? Kwa hiyo ulivyoona unaikosa hiyo amani, ukaamua bora uondoke huko ukakae huko utuzurulishe.
Nyinyi kutokuelewana.
Ndio sababu ulivyojisikia kurudi umerudi.
Na mimi nasemaje? Endeleeni na ushirikiano wenu huo huo, msiachane, msikoseshane amani, mshirikiane kwa kila jambo kama hivi ambavyo mmefanya hivi usiku mzima kuanzia usiku mpaka hivi kuna kucha.
Sikiza nikwambie wewe.
Mmeelewa?
Leo zamu yangu, nakuomba twende nyumbani ukanijibishe vizuri.
Bora muende. Na mimi sio hata zamu yangu, beba nini muondoke.
Yaani ukanijibu vizuri.
Sasa kwa hiyo
Tuondoke.
Uende.
Twende.
Kwani mimi zamu yangu au?